Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimeeleza umma wa nchi za Kiafrika juu ya matatizo yanayozikumba nchi za Afrika kwenye ukuzaji wa uchumi wake, na niliwakumbusha madhara yanayojitokeza sasa yaliyotokana na COVID-19 ambayo nchi nyingi za Afrika zimekumbana na matatizo makubwa ya kiuchumi, lakini pia matatizo ya vita vya Ukraine na Urusi ambayo yamesababisha pia kupanda kwa bidhaa mbalimbali kwenye nchi zetu za barani Afrika. Na sisi Tanzania tukiwa ni moja kati ya nchi ambazo zimekumbwa na majanga yote mawili, ile ya Uviko 19, lakini pia tatizo la athari za vita ya Ukraine na Urusi. Tumeiambia jumuiya ya kimataifa kupitia nchi zenye uwezo mkubwa, nchi zilizoendelea, kwamba uko umuhimu wa kuungana na mataifa mengine makubwa hasa G20 pamoja na nchi ya Japan ambayo ni nchi ya tatu kwa ukubwa wa uchumi duniani, ziendelee kuangalia nchi za Afrika, ziwezeshe nchi za Afrika katika kujitegemea, kuhakikisha kuwa zinawezesha watu wake kupata fursa za elimu, kupata fursa za kujengea uwezo hasa kwenye shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi wenyewe kama vile sekta ya kilimo, utalii na sekta za uwekezaji kwenye nchi mbalimbali ili kukuza uchumi wetu. Hayo ndio mambo makubwa ambayo leo tumeyazungumza na kikao kinaendelea. Kesho kutakuwa na mada nyingine, na sisi pia kama taifa tunalo jukumu la kueleza umma wa nchi za Afrika na nchi za jumuiya zenye uwezo mkubwa zilizoendelea ili tuweze kupata uwezo wa kuwezesha nchi zetu katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa kwa ujumla. Asante.